Kwenye maendeleo hakuna UCCM, hakuna UCHADEMA, hakuna UCUF, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Ndio sera ya nchi yetu. Lakini vile vile kwa mwelekeo wa serikali yetu hatuvumilii upuuzi uliothibitika. Hatuvumilii. Mwenyekiti wa mtaa kachaguliwa kwenye uchaguzi wa viongozi wa dola, au sio? Uchaguzi ni wa kiserikali. Vyama mbalimbali vimeleta wagombea, wamegombea. Huyu mwenyekiti hapa ni wa CCM au ni wa Chadema? Wa CCM. CCM wamemleta huyo, amegombea, ameshinda. Sasa kama kwenye tawi, kwenye kata wanataka kumvua wanachama, wamalize taratibu zao za kumvua wanachama. Umenielewa? Wakishamaliza wataandika barua rasmi wakionyesha kwamba taratibu zote zimefanya nini? Zimekamilika. Sisi tutaambiwa na katibu wa mkoa wa chama, wa Chadema, wa CUF, wa sijui wa CCM, sijui wa ACT, atatuambia kwamba bwana, yule mwanachama wetu sisi tumemvua wanachama, tangazeni ile nafasi iko wazi. Lakini mimi nawaambia mimi si CCM. Huwezi kuwa mkuu wa mkoa ukawa CCM wa kubabaisha. Lazima uthibitike kwamba wewe ni CCM kindakindaki. Lakini hata akiwa mwenyekiti wa CUF hapa au wa Chadema, mtu akataka kumtoa tu hivi kaamka asubuhi, mimi tutapambana. Kwa sababu mimi niko hapa kusimamia sheria. Sasa je, nyinyi mmemtoa mwenyekiti, amefungiwa pale mwenyekiti wa mtaa. Taratibu za kumuondoa mwenyekiti wa mtaa zimefuatwa? Ndio nasema mkurugenzi wa jiji, DC mko hapa, watendaji wako hapa, taratibu zimefuatwa? Sasa kama hazijafuatwa, hili tangazo la kusema mwenyekiti wa mtaa kaondolewa linatolewa na nani? Hata nimkute mtoto mdogo hapa kawekwa kwa mujibu wa sheria, mnataka kumuonea, tutapambana. Lakini nasema hata akiwa mtoto mdogo kawa mwenyekiti wa mtaa kaiba, mmethibitisha, na mimi nakwambia nitawaunga mkono, nitamkamata, tutamshughulikia. Mkuu wa mkoa yuko hapa kwa ajili ya kusimamia taratibu na sheria zilizopo, kila mtu apate haki, lakini naye akiumba anaondoka. Ndio raha ya nchi yetu hii. Nchi zingine watu wanakaa wanaanza kusukumana na nini. Mfano mzuri tu, juzi hapa tumepata ajali, Mheshimiwa Rais kaondoka. Nyinyi mmeona sheria zetu, mmeona katiba yetu. Kwani kulikuwa na kusukumana? Katiba imesema wazi, ikitokea bahati mbaya amefariki rais aliyoko madarakani, makamu wa rais anaapishwa ndani ya saa 48. Mheshimiwa Samia Suluhu alikuwepo pale. Sasa wewe unaipenda sura ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, huipendi, lakini ana tatizo gani? Hana. Sheria imesema basi ameapa ndio rais wetu. Ndio Tanzania hiyo. Tengenezeni utaratibu tu. Sheria ziko wazi. Hebu wewe mama, kabla sijamaliza, hebu soma tunamtoaje mwenyekiti wa mtaa wa kijiji.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Katika taratibu za kumuondoa madarakani mwenyekiti wa mtaa ni sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za miji, sura ya 288 kama ilivyofanyiwa marekebisho. Taratibu hizo zimewekwa kwenye tangazo la serikali namba 265 za mwaka 1995. Ninaomba mnukuu kwa ajili ya kwenda kufanya mapitio ya sheria hiyo.
Katika taratibu hizo, utaratibu wa kumuondoa madarakani mwenyekiti wa mtaa zimewekwa bayana. Tukisoma kipengele cha 3 kinasema hivi: endapo wakazi wa mtaa wote watakuwa na sababu za kutosha za kumuondoa madarakani mwenyekiti wao, kwa maana kwamba kuna tuhuma, basi watafata utaratibu ufuatao. Naomba mwenye karatasi aweze kuandika. Kwanza, malalamiko dhidi ya mwenyekiti yaliyosainiwa na nusu ya wakazi watu wazima wa mtaa yatapelekwa kwa afisa mtendaji wa kata. Tuko pamoja? Ya pili, ili hoja ya aina hiyo iweze kukubaliwa kupelekwa kwenye kikao, sharti iwe imetimiza mambo yafuatayo. Moja, iwe na tuhuma mahususi yenye ushahidi wa kutosha. Ya pili, iwe imetolewa maelezo kamili na yenye kueleweka ya tuhuma zinazohusika. Tuko pamoja? Mara apatapo taarifa hiyo na kabla ya kupita siku 7, afisa mtendaji wa kata ataandaa mkutano wa hadhara wa mtaa na taarifa kupelekwa kwa katibu tarafa ikimtaarifu kuhusu mkutano huo ili ahudhurie yeye mwenyewe au mwakilishi wake. Tunaendelea. Mkutano huo wa dharura utamchagua mwenyekiti wa muda wa kuongoza kikao na sio mwenyekiti mwenyewe anayetuhumiwa, isipokuwa kwamba mwenyekiti huyo ambaye ni mtuhumiwa atakuwa na haki ya kujitetea mbele ya kikao hicho. Tunaendelea sasa, tunafika kwenye azimio la kumuondoa mwenyekiti. Tuko kwenye kifungu cha 4. Mwenyekiti mtuhumiwa atakuwa ameondolewa madarakani endapo theluthi mbili ya kura za wakazi wote watu wazima wa mtaa wataunga mkono hoja hiyo. Kura zitakuwa za siri. Tuko pamoja? Tofauti na utaratibu huo, hakuna chombo chochote kitatamka kwamba mwenyekiti wa mtaa hayuko madarakani. Baada ya hapo sasa, huyu mwenyekiti kama atakuwa ameondolewa madarakani, ana haki ya kukata rufaa. Hebu tuangalie taratibu za rufaa. Bila kuathiri masharti ya taratibu hizi, mtuhumiwa ambaye hakuridhika na utaratibu uliotumika katika kuamua swala lake ataweza kukata rufaa yake kwa maandishi kwa mkuu wa wilaya ndani ya siku 30 tangu shauri hilo lilipoamuliwa. Tuko pamoja? Sasa kuna jukumu la mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya atashughulikia rufaa hiyo ndani ya siku 30 na ataweza ama A, kuthibitisha uamuzi wa mkutano wa wakazi wa mtaa au kutengua uamuzi huo kutokana na utaratibu kuwa umekosewa, au kuagiza swala hilo lishughulikiwe tena na mtaa, au akiona inafaa kufanya hivyo ataweza kutoa maagizo au mwongozo kuhusu jinsi ya kurekebisha kosa lolote katika utaratibu uliotumika awali. Tatu, uamuzi wa mkuu wa wilaya utakuwa wa mwisho. Tuko pamoja? Sasa je, tulifuata huo utaratibu? Kwa hiyo tuko pamoja. Baada ya hapo, kama mwenyekiti wa mtaa ameondolewa madarakani na rufaa imekataliwa, atarudisha vifaa vya mtaa. Mwenyekiti aliyeondolewa madarakani au aliyeondoka madarakani kwa sababu nyingine yoyote atarejesha vifaa vyote vya mtaa alivyokuwa navyo katika muda usiozidi siku 15 tangu kuondoka kwake madarakani.
Hii ni tai. Itizame sana. Usiwe na mtu. Nikija Maina mimi mkuu wa mkoa, nataka kupokonya haki za watu, nataka kuleta uhalifu, OCD shughulikia. Asitokee mtu hapa akajifanya yeye ndio kifaru cha kata hii, kifaru cha mitaa hii. Hamna.
Sawa. Hamna hiyo kitu Tanzania. Ujinga wenu tu. Unajua mimi nawaambia OCD huyo hapa, mimi mkuu wa mkoa nimeshawaambia msikae mnaendekeza mambo ya hovyo. Sasa kwenye nchi ambayo ina utawala wa sheria kama Tanzania, tusikilizane. Kwenye nchi yenye utawala wa sheria kama Tanzania, wewe kama mwananchi unajua una haki. Mtu anakusumbuaje? Hata akiwa mkuu wa mkoa anakusumbuaje? Sasa wewe mwanaume mzima unatoka nyumbani kwako umeacha mke na watoto, unapita mtaani mtu anakwambia anakutisha, mimi nitakuweka ndani. Alafu unajikojolea, mimi nikusaidieje?
Shida sio kuwekwa ndani, shida ni kutishiwa kuvuliwa wanachama wa CCM kwamba ukitolewa hautaongea tena.
CCM niwaambie, mimi sina mamlaka ya kutoa kauli ya CCM. Lakini CCM ni chama ambacho duniani kinajulikana kwa misingi yake. Nataka kuwaambia CCM kutolewa wanachama sio kitu rahisi kama mnavyodhani. Sio kitu rahisi hivyo. Ni huku mitaani mitaani tu mnatishana tishana. Mtu ana vishilingi 2-3 anakuambia nitakutoa. Hakuna iko kitu CCM. Na mpige rangi malizie ofisi. Sawa bwana. Malizieni ofisi sasa.
Asante sana.
Wekeni na fence hapo, nguzo za fence. Weka hapo, weka na kageti.
Umetusaidia sana mzee wa mkoa, umetusaidia sana.
Yaani mtaweka maina nyie mnahitaji msaada. Nyie mna uwezo. Mwenyekiti ndio.
Naitwa Catherine Thomas, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwananchi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kunirudisha tena kwenye nafasi hii. Ni kweli kabisa nafasi yangu ilitaka kupokonywa na viongozi waliokuwa wana maslahi nayo, lakini Mungu amesimama, wananchi wamesimama, na pia ninawashukuru sana wananchi ambao wamenipigania mpaka hatua ya leo kurudi kwenye nafasi hii. Mnamo tarehe 17 mwezi wa kwanza ndipo wajumbe wa serikali ya mtaa waliokuwa wamekataliwa na wananchi kwenye mkutano wa hadhara walirudishwa kwa nguvu na viongozi wa chama. Waliporudishwa kwa nguvu, baada ya kufika hapa ofisini, walitaka walitoe mimi, wao wakae wajumbe pamoja na mtendaji. Ndipo mzozo ulianza. Wakati huo kuna watu waliokuwa wanahitaji huduma hapa, waliwapigia wananchi simu na wananchi wakawa wamejaa hapa. Wakaniambia, mwenyekiti, haiwezekani wajumbe kurudishwa kwa nguvu ambao tumewakataa sisi. Pisha sisi kama wananchi tunafunga ofisi, na ndio mwanzo wa kufungwa ofisi. Wananchi walifunga ofisi, nikawa nimepisha. Lakini wananchi hao walimpigia simu mkuu wa wilaya, wakatoa taarifa kwamba sisi kama wananchi tumefunga ofisi, tunaomba uje utatue mgogoro, maana wajumbe waliokataliwa na wananchi wamerudishwa kwa nguvu. DC aliwaambia kwamba nimelipokea, nitalishughulikia. Tarehe 20 niliitwa Katani kwenda kuvuliwa wanachama, niwe sina sifa za uongozi. Nilivuliwa wanachama nikabaki nyumbani katulia. Lakini kweli wananchi hawakuridhika na hilo, maana lilifanywa kinyume na utaratibu, kinyume na sheria. Waliumia wananchi, walianza kutembea kwa viongozi, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, na hatimaye siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa kuwa viongozi wetu wamekuja kuja kutatua hii kero.
Mwenyekiti wetu ametufanyia maendeleo. Mara ya kwanza kabisa tulikuwa hatuna ofisi ya serikali ya mtaa. Tulikuwa tunateseka huku na huku, wanakodi wanafanyaje. Lakini mwenyekiti alivyoingia madarakani kwa muda mchache tu akapambana, ofisi ikapatikana, ambayo ofisi ndio hii hapa. Amemaliza ofisi akapambana na barabara za mtaa. Tulikuwa hatuna barabara ya kupita hata gari wala pikipiki, lakini amehakikisha barabara ikapatikana, na mpaka sasa barabara ni ya mawe. Baada ya migogoro barabara imesha njiani. Sasa wanaume wangapi wamepita Barabara wakawashinda. Wanaume wangapi wamekaa madarakani, ofisi walikuwa hawana, wanakaa kwenye ofisi za kukodi. Kwa sababu sasa hivi tunashukuru Mungu, mwenyekiti wetu kurudi madarakani, amefanya vitu vingi sana ambavyo siwezi kuelezea. Na mimi kwa mimi mwenyewe kama mimi nina furaha kubwa sana hata kumwambia Mungu ashukuriwe, na viongozi waliofika hapo Mungu awainue na waendelee kupandisha cheo zaidi maradufu na waendelee kutetea wengine. Mungu upewe sifa. Amina.
Kwa majina naitwa Mgare Inano, ni mwananchi wa Mwananchi. Mimi kwa siku ya leo nashukuru kwa sababu ofisi yetu iko wazi na mwanamama leo nashukuru amerudi kwenye hii ofisi. Tutaendelea na shughuli zetu. Ni majungu tu ya watu wachache ambao wanataka kuleta uvunjifu wa amani katika ofisi hii. Kwa hiyo mama yeye ni mchapakazi, ni jembe, naomba aendelee na wenyekiti wake. Na tumekuwa na rafiki yangu hapa karibu, mkuu wa mkoa, na ameisha idhinisha kila kitu na ofisi tumemkabidhi. Kuanzia sasa mama achape kazi. Akina mama oye!